Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama akramtahu bi ru'yati wajhika al-karim akrimna salatan wa salaman tukrimuna bihima bi ru'yati wajhihi ru'yatan tusiluna ila ru'yati wajhika al-karim ya karim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tulikomea katika darasa yetu katika kuwazungumza waliomnyonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tukakoma na Asayida Halimatu Saadiya, baada ya kuelewa kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwanza alinyonyeshwa na mamake Asayida Amina binti Wahab, kisha akanyonyeshwa na Thuwaibatul Aslamia, kisha akanyonyeshwa na Halimatu Saadiya. Na tukaeleza kisa chake Asayida Halima kuja kumtukua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mpaka kwenda naye kwake na baraka alizoziona wakati alipomchukua mtoto mtukufu mtakatifu Habibuna al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wabadat fi radha'ihi mu'jizatun laysa fiha 'anil uyuni khafa'u idh abatuhu liyutmihi murdi'atun qulna ma fil yatimi 'anna ghana'u fa'atathu min ali sa'adin fatatun qad abataha lifaqriha ar-rudha'u. Yani kisa ambacho tulikizungumza cha Asayida Halima As-Saadiya alayha salam katika kumnyonyesha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ikafika wakati wa Asayida Halimatu Saadiya kumregesha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa mamake mzazi Asayida Amina binti Wahab. Halimatu Saadiya aeleza kama ilivyokuja katika vitabu vya sira akisema, faqadimna ila ummihi wa nahnu ahrasu shay'in ala mukthihi fina, tukashuka naye Bwana Mtume Muhammad kutoka kwetu tukaja naye mpaka kwa mamake katika mji wa Makka, na hali ya kuwa sisi bado yani tuna mahaba na tuna shauq na tuna pupa la kuketi na yeye, bado twamtaka. Lima kunna nara, kwa sababu ya yale tulokuwa tukiyaona, min barakatihi, kutokana na baraka za mtoto kama huyu. Tulipofika kwa mamake katika mji wa Makka, asema Asayida Halimatu Saadiya, fakallamna ummahu, tukazungumza na mamake, yani Asayida Halimatu Saadiya pamoja na mumewe Asayida Halima akazungumza na mamake Bwana Mtume Muhammad Asayida Amina binti Wahab. Waqalat laha, akamwambia, law tarakti bunayya indi hatta yaghlidha, onaje Lau utamwacha huyu mwanangu kwangu mimi bado naendelee kuishi na yeye shambani kwangu mpaka apate nguvu za kisawasawa, yani akue zaidi ya hapa. Fa inni, yani illa, sababu ya msingi aliyoitoa Asayida Halima kumwambia Asayida Amina binti Wahab, akimwambia fa inni, mimi Halimatu Saadia, akhsha alayhi waba at-ta'un Makkah al-Mukarrama, yani nachelea kwa mtoto huyu asije akapigwa na maradhi yaliyoko katika mji wa Makka. Kuna taun na kuna maradhi tofauti tofauti. Atoa sababu hini kwa Asayida Amina binti Wahab, na Asayida Amina binti Wahab a'rafu biwaladiha minha, yani Asayida Amina ilikuwa akimjua zaidi mwanawe Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam zaidi ya Asayida Halimatu Saadia. Ni wamsoma akimtizama kwamba huyu watoa sababu tu ya kwamba ataka kuketi na yeye zaidi, muda ni muongezee kwa sababu mtoto asije akadhurika. Walakin kwa ala lisani alhal, yani kwa ulimi wa hali ya Asayida Halimatu Saadia, ilikuwa yatosha Asayida Amina kutoa jibu ya kwamba sababu sikuogopea wewe taun katika mji wa Makka, maradhi yasije yakampiga huyu mtoto, kwa sababu wewe hali yako wakati ulipokuja kumchukua sio hali hii ulionao leo wakati wa kuja kumregesha. Wewe ulikuja katika mji wa Makka na hali ya kuwa wenye kunyonyeshewa watoto wao wote wamekukataa kwa sababu ya ufukara uliokuwa nao, kwa sababu ya kuambata afya yako. Leo umerudi uko kwangu mimi hapa wang'ara katika wanawake ambao wamekuwa na afya mzuri mpaka majirani zao wawaonea wivu, wamuonea wivu mwanamke huyo, wewe ni wa kwanza Halima. Yani ala lisani alhal, ikawa Asayida Halimatu Saadia ajulikana kwa hali yake ya kuwa sababu si kwamba wamtaka huyu mtoto asije akadhurika katika mji wa Makka, sababu ni kwamba wewe wamtaka huyu mtoto kwa sababu ya baraka nyingi ambazo umeziona kwako wewe usizozipata katika siku za nyuma. Lakini Sayyida Amina binti Wahab hakusema yote hayo. Wakati Halimatu Saadia amwambia mamake Bwana Mtume Muhammad, waonaje huyu mtoto akaketi kwangu mimi mpaka apate kukua zaidi ya hapa, kwa sababu mimi naogopea maradhi katika mji wa Makka yasije yakampiga huyu mtoto. Akawa akariri hilo kwa Asayida Amina ye mwenyewe akisema, falam nazal biha hatta raddatuhu ma'ana, sikuacha kumkariria katika hilo, sikuacha kumwambia hilo na kumsisitiza na kumuomba na kumtaka kumsongeza mpaka akakubali kumtoa tena, kuniongezea muhula na muda wa kwenda kuishi tena naye Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Wakati Asayida Halimatu Saadia arudi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam shambani kwake, kukatokea tukio ambalo lazungumzwa katika tarehe na katika siratu nabawiya kwa tukio la hadithatu shaqqi sadri alula, tukio la kupasuliwa kifua chake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa mara ya kwanza. Hadithatu shaqqi sadri, tukio la kupasuliwa kifua, ni tukio ambalo lazungumzwa katika tarehe na katika sira ya Bwana Mtume Muhammad. Na kwa mara ya kwanza kupatikana tukio hilo kwa Bwana Mtume Muhammad ni wakati yuko katika ulezi wa Asayida Halimatu Saadia. Mtume alayhi salatu wasalam wakati hono akiwa na miaka 3. Tukio la shaqqu sadri ni tukio ambalo lazungumzwa na mufassirina kulitilia nguvu wakati wakifasiri Suratul Inshirah, wakati Mwenyezi Mungu akisema alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak, yani hatukukundua kifua chako Muhammad. Tukio la shaqqu sadri ambalo ni tukio la zungumzwa katika ayati kama hizi katika Suratul Inshirah ni tukio ambalo laonyesha daraja kubwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, daraja ambayo hawakuipata mitume waliotangulia, ama wengine waliomba daraja kama hiyo na hawakupatiwa kama alivyopatiwa Bwana Mtume Muhammad. Sayyidina Musa al-Kalim alayhi salam ni katika mitume bora, ni katika mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani. Sayyidina Musa al-Kalim alayhi salam ni katika mitume watano waliotajwa katika mitume watano ambao wajulikana kwa jina la ulul azmi min ar-rusul. Sayyidina Musa al-Kalim alayhi salam wakati ilipokuwa yuanong'ona, yuko katika munajat, azungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, katika jumla ya mambo ambayo aliyozungumza kati yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaliyothibitishwa mazungumzo hayo ndani ya Qur'ani, wakati Mwenyezi Mungu akimwambia wama a'jalaka an qaumika ya Musa qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Yani lipi ambalo limekufanya uje haraka ukawaacha watu wako e Musa? Ambaye Rabbi wao wako nyuma yangu na mimi nimekuja kwako wewe haraka, litardha, ili upate kuridhika ya Rabb. Yani ataka kumridhisha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na Mola apate kumwelea radhi. Hili aliomba Sayyidina Musa al-Kalim, lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hakuyataka, bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, atakupa Mola wako mpaka uridhike. Mtume alayhi salatu wasalam ilipoteremka aya hii aliinuka akisema idhan la ardha wa wahidun min ummati fi nnar, kwa hivyo ya Rabbi sitoridhika mimi na mmoja katika ummati wangu uo utamtia katika moto. Sallallahu wasallama wa baraka alayhi wa ala alihi. Sayyidina Musa al-Kalim alayhi salam katika jumla ya aliyoyaomba akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya Rabbi, nakuomba ukikindue kifua changu, nakuomba ukikundue kifua changu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, na uniwepesishie, unifanyie wepesi jambo langu. Akaomba maombi kama hayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, pasi na kuomba tena, yuko katika miaka mitatu katika umri wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwampatia yote hayo, na huku akimpatia utumi baada ya miaka 40, amwambia Muhammad, alam nashrah laka sadrak, hatukukundua kifua chako, wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Kwa hivyo tukio la shaqqu sadri lazungumzwa kama daraja kubwa alopatiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wasiopatiwa mitume wengine waliotangulia. Tukio kama hili ambalo lilitokea kwa Asayida Halimatu Saadia kwa mwanawe Bwana Mtume Muhammad aliyekuwa yuamnyonyesha, lahesabika katika tarikh ni katika jumla ya irhasat na khawariqul adat alizozipata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, zinazoonyesha wazi ukweli wa utumi wake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Pana mambo ambayo yaitwa irhasat.
Ama kwa jina la khawariqul adat, ambayo huwezi ukaisema ni miujiza, kwa sababu miujiza haipatikani ila kwa mtumi baada ya kupatiwa utumi. Mambo ambayo yamepatikana kwa mtumi kabla ya kupatiwa utumi yale yaitwa irhasat, mambo ambayo yametokea si ya kawaida kupatikana kwa mtoto mwingine yoyote, yaitwa irhasat, ambayo yatolewa dalili ya ukweli wa utumi wa Bwana Mtume Muhammad. Ala sabili almithal, Asayida Ash-Shafa Ummu Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Ash-Shafa mamake Sayyidina Abdurrahman bin Auf ni katika wapokezi waliompokea Bwana Mtume Muhammad wakati wa mazazi yake, yani wakati wa Sayyida Amina akizaa, mmoja katika wapokezi waliokuweko ni Ash-Shafa. Yale aliyoyaona Ash-Shafa katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad ambayo hayajaonapo mambo kama yale kwa mtoto mwingine yoyote, yale yaitwa irhasat, ambayo yamfanya yule aliyoyaona wakati huyu kijana atakapokuwa na akazungumza kwamba mimi ni mtumi, nimetumwa na Mola, yeye huwa ni haraka upesi kuyakubali yale ya utumi kwa sababu ya haya aliyoyaona huku nyuma wakati akiwa bado ni mtoto mdogo, kama alivyosema mwenyewe, falam yazal alhadithu ala bali hatta bta'athahu Allahu fakuntu awwala an-nasi islama. Ile habari haikuacha kuwa katika bongo langu mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Muhammad, na ikawa na mimi Ash-Shafa ni mmoja katika wanambe, yani ni mmoja katika watu wa kwanza walioingia katika Uislamu. Kwa hivyo tukio la shaqqu sadri lahesabika kuwa ni katika irhasat na khawariqul adat allati hadathat lahu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam qabla an-nubuwa, ni katika jumla ya masala kama hayo. Tukio la shaqqu sadri, la kupasuliwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ulama wa tarikhi, wanazuoni wa sira wametofautiana katika idadi ya mara alizofanyiwa operation kama hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kuna wanaosema kwamba yalifanyika hayo mara 5 kwa Bwana Mtume Muhammad. Kuna wanaosema yalifanyika hayo mara 3. Kuna wanaosema yalifanyika hayo mara 2, ambayo la mara 2 lina nguvu zaidi kwa sababu ya ahadithi ambazo zimethubutu. Mara ya kwanza katika mara hizo ni hii ambayo yahesabika ndiyo mara ya kwanza kupasuliwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kifua wakati alipokuwa yuko katika ulezi wa As-Sayyida Halimatu Saadia alayha salam. Na mara ya pili ambayo ina nguvu walioitegemea ulama ni wakati wa safari ya pekee ambayo tutakuja kuizungumza insha Allah taala, nao ni safari ya Isra na Mi'raj. Kabla ya safari ya Isra na Mi'raj alifanywa tena operation Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sayyida Halimatu Saadia asema kama ilivyokuja katika Asiratu Nabawiya ya Ibn Hisham, asema faraja'na bihi, tukarudi naye, yani baada ya mama kutoa ruhusa. Tumeanza ya kwamba Halimatu Saadia amezungumza na mamake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ya kwamba niatie tena huyu mtoto nende naye kwa sababu naogopa yasije maradhi yakampiga katika mji wa Maka. Mama akakubali. Sayyida Halimatu Saadia asema faraja'na bihi, tukarudi naye. Fa wallahi, Sayyida Halima asema na apa, innahu ba'da maqdamina bi shahrin, baada ya kurudi naye huyu kijana tukaketi naye mwezi, baada ya kupita mwezi nimeketi mimi na babake nyumbani, yeye ametoka pamoja na nduguye Wakienda kucheza pamoja na watoto majirani. Mara nikaona watoto wanimiminikia waja huku wababaika. Ule nduguye akimwambia, ya umma inna akhana alqurashi, e mama, yule ndugu yetu yule kijana cha Kiquraish. Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam ni an-nabiyul ummiyul abtahiyul qurashiyul hashimiyul adnani sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni Mquraishi. Ule ndugu yetu wa Kiquraishi tuliotoka naye katika mji wa Makka, kwa tofauti ya mapokezi alimwambia kuwa kad qutila, ameuliwa. Na katika mapokezi mengine asema pana watu wamekuja wamempasua kifua. Yani akawa yuamuelezea kwamba yule ndugu yetu wa Kiquraishi pana watu wamekuja wamemlaza chini, wamempasua kifua. Sayyida Halimatu Saadia asema nikatoka mbio haraka upesi, mimi na babake, yani mume wake Sayyida Halimatu Saadia, wakaenda wakampata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amesimama. Aeleza hayo Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari. Sayyida Halimatu Saadia alipofika muuliza, haya kuna nini mwanangu? Amwambia nimeketi, mara nikawaona watu wawili waja, mmoja ikawa amuuliza mwenzake, ahuwa huwa, ndiye huyu? Mwenzake kamjibu kamwambia ndiye. Wakaja haraka kwangu mimi, wakanishika, wakanilaza chini, wakanipasua kifua, wakatoa moyo wangu, wakaupasua, wakatoa kinyama keusi, wakaosha, kisha wakaregesha, wakaniregesha. Hali ni hii sasa hivi nilivyo. Husikii lolote? Sema la, sisikii lolote. Huna maumivu yote? Sema maumivu yote. Sayyida Halimatu Saadia asema tukamchukua tukaenda naye nyumbani. Baba, yani mume wake Sayyida Halimatu Saadia, qala laha, akamwambia mkewe Sayyida Halimatu Saadia, akimwambia ya Halima, e Halima, inni akhsha alayhi, mimi naogopa huyu mtoto isije ikawa qad usiba, amepatikana na mashaitani. Kwa hivyo sasa la kufanya kabla hayajadhihiri hayo, yani kabla ya kudhihiri hii athari ya kwamba huyu umepatikana, haraka upesi tumfanyeje? Tumdegeshe kwa mamake, tumdegeshe kwao Makka. Sayyida Halimatu Saadia akachukua kipando akampakia Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, kijana wa miaka 3 wakati hono, na yeye akakaa nyuma ya kipando, yani akakaa nyuma ya Bwana Mtume Muhammad, akaenda naye mpaka katika mji wa Makka. Alipofika katika mji wa Makka kwa mamake, mama muuliza, Halima, mbona umerudi naye? Yani mbona umemregesha? Ambia, wallahi nishamaliza mimi kazi yangu na nimeogopa isije akapatikana na madhara tena kule mashambani. Kwa hivyo kwa kiasi hiki mimi nimeona nimregeshe hali ya kuwa yuko sawa. Tulisema hapo mara ya kwanza ya kwamba Sayyida Amina binti Wahab ni a'rafu biwaladiha min Halimatu Saadia. Yani Amina binti Wahab amjua zaidi Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu yeye ndiye aliyemzaa kuliko Halimatu Saadia aliyekwenda kumlea. Halimatu Saadia ameyaona haya kwa bid'ata sanawati, yani kwa miaka michache, lakini huyu ameyaona toka wakati wa ndoa mpaka kubeba mimba mpaka kumzaa mpaka kumnyonyesha. Amwambia Halima, hebu niambie ukweli, ma hakadha sha'nuki, hivi sivyo ulivyokuwa wewe ulipokuwa muda wa kumnyonyesha umemalizika tuliowekeana, ulikuja kwangu mimi ukawalia na wasisitiza na hutaki kuondoka.
Ila uondoke na Muhammad. Leo imekuwaje kuwaje leo umregeshe haraka upesi tena kiurahisi? Hebu niambie ukweli, kuna yapi umeyaona? Sayyida Halimatu Saadia asema hakuacha kunishikilia Amina binti Wahab mpaka ikabidi nimwambie ukweli wakati aliponambia fasdiqini khabaraki, niambie ukweli wa habari yako. Yapi umeona kwa huyu mtoto mpaka ukawa ni mwenye kumregesha haraka hivi? Sayyida Halimatu Saadia akamuelezea yale aliyoyaona kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Amwambia kwa hakika wa maneno bila ya kukuficha, kwa sababu wewe ndiye mamake huyu mtoto. Nimeketi nyumbani, ametoka yeye na nduguye, wamekwenda nyuma ya nyumba yetu kwenye shamba, kwenda katika aghnam, wale mbuzi wadogo wadogo. Huyu akamwambia nduguye, kwa sababu ilikuwa hawakubeba chochote, akamwambia nduguye, rudi nyumbani ukachukue azad. Azad ni kile ambacho akihitajia mtu ikiwa yuko safarini ama mashambani, chakula ama maji ama. Nduguye aliporudi kuchukua hayo, wakaja watu wawili, kwa sababu alivyonielezea huyo mtoto ni hivi, walikuja watu wawili wamevaa nguo nyeupe, mmoja ikawa amuuliza mwenzake, je, ndiye huyu? Akamwambia ndiye. Wakaja wakamshika huyu mtoto, wakamlaza, wakampasua kifua, wakamuosha kwa maji ya Zamzam na matasa ya dhahabu, wakamwambia hadha hadhu shaitani minka, hili ni fungu la shaitani tumelitoa katika moyo wako. Wakamregesha. Babake huyu, yani mume wangu Halimatu Saadia asema, mume wake Halima akamwambia, akaniambia ya kuwa naogopa huyu mtoto isije akapatikana na mashaitani, kwa hivyo mregeshe kwao. Ndio nimemregesha. Sayyida Amina binti Wahab akamcheka Halimatu Saadia akamwambia, sawa, enda zako, lakini la takhafi, usiwe na hofu, huyu mwanangu, yani mimi namjua zaidi. Ambaye jinsi kuelezea habari zake. Halimatu Saadia akamwambia nielezea. Akamwambia huyu usiogope kwake jambo lolote, kwa sababu toka siku nilipoanza kuibeba mimba yake, ikawa mimi katika usingizini najiliwa na kila habari njema. Nilipokuwa nabeba mimba yake miezi 9, sikuona mimba katika mimba nilizozishuhudia kwa wanawake, mimba ambayo ilikuwa nyepesi isokuwa na uzito wowote kuliko mimba ya mtoto huyu nilipokuwa nambeba katika tumbo langu. Basi si hayo tu Halima, wakati huyu mtoto nilipomzaa mimi ilinitokezea nuru ambayo majumba yaliyoko Sham niliweza kuyashuhudia. Halima, huyu mtoto wakati nilipomzaa alitoka katika tumbo langu, yani katika kujifungua, hakutoka kama mtoto mwingine, bal alitoka na hali ya kuwa kichwa chake kiko chini, bimaana amesujudu. Kisha baada ya hayo akainua uso wake kutizama mbinguni. Ikawa Sayyida Amina binti Wahab amwelezea Halimatu Saadia habari za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa kwake. Kwa hiyo mwambie Halima, hayo uliyoyaona, mimi huyu mtoto simuogopei shari kabisa. Wa inna li ibni hadha la sha'an, huyu mwanangu ana habari kubwa huyu. Ikawa kisa cha maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kitakoma hapo kati ya maisha yake yeye kuishi katika shamba la Halimatu Saadia. Halimatu Saadia ma faraqaha ikrahan, yani hakumwepuka Bwana Mtume Muhammad kwa kumchukia, sababu kuna mtu huchoka, hasa mtoto ikiwa pengine ni mtukutu, hasikii, ana utukutu mwingi, hana taa, pengine mlezi huchoka na huogopa na mtoto kama yule. Walakin Halimatu Saadia si hayo, Bal alitaka mno Mtume alayhi salatu wasalam abakie kwake yeye, amlee na amlee na amlee zaidi ya vile alivyokuwa ameketi kwake yeye. Walakini kwa sababu ya haya yaliyotokea, ikawa Halimatu Saadia hana budi, lazima amregeshe. Na alipomregesha akapatiwa uhakikisho ya kuwa huyu mtoto hakuna baya ambalo litaweza kumfikia, na aliyozungumza hayo ni shahidu ayan, yani shahidu ayan, yule ambaye aliona kwa macho yake. Wenyewe wakwambia laisa alkhabaru kalmuayana, yani kuambiwa si kama kujionea. Mtu kujionea mwenyewe huwa ina utamu zaidi na ina ilmu zaidi kuliko habari za kuambiwa kwamba kulitokea kadha na kadha na kadha na kadha. Halimatu Saadia akarudi zake, na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akabakia kwa Asayida Amina binti Wahab, mamake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mal ibra, yani pana mazingatio gani? Tulizungumza ya kuwa mazungumzo yetu katika sira hayatokwenda tu historia mwanzo mpaka mwisho, Yani mpaka tueleze ibra na ahkam na ilmu ambazo kwamba tupata katika kifungu hiki ambacho tumekizungumza. Leo tumezungumza hadithatu shaqqi sadri. Pana mazingatio gani ambayo twayapata katika tukio kama hili? Pana ibar, pana mazingatio mengi ambayo ulama wa sira wameyazungumza katika haya. Kwa kupatiliza wakati tuzungumze matatu, manne, matano. Kwanza ni lile ambalo tumelitanguliza ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kabla ya kugonga miaka 40, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko nyuma aliyatanguliza mambo ambayo yatakuja kusadikisha ukweli wa utumi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Miongoni mwa jumla ya mambo aliyoyatanguliza kwa Bwana Mtume Muhammad ambayo yatasadikisha ukweli wake ni hili la shaqqu sadri, ambao ni hadithatu shaqqi sadri alula, tukio kwa mara ya kwanza kupasuliwa kifua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa sababu lau ingelikuwa ni masala ya ndoto ya manamu, kama wanavyoeleza wengine ambao ni dhiafu iman, ya kwamba yote haya yanayozungumzwa yalikuwa ni ndoto, Mtume alilala akaota. Yani lau ingelikuwa ni masala ya ndoto, hawa watoto ingelikuwa wana umuhimu gani wa kukimbia kwa Halimatu Saadia waende wakampatia habari kwamba kuna kadha na kadha na kadha na kadha? Lau ingelikuwa ni masala ya ndoto, ingelikuwa kuna uzito gani Halimatu Saadia atoke mbio yeye na mume wake waende wakamshuhudie Sayyidina Muhammad, Bwana Mtume Muhammad, mtoto kama huyu na kumuuliza. Lau ingelikuwa ni masala ya ndoto, ingelikuwa na uzito gani mume wake Halimatu Saadia mwambie mregeshe huyu mtoto kwao. Kwa hivyo ilikuwa ni masala ya shahidu ayan. Masala haya ambayo ibra ya kwanza inaozungumzwa na ulama ni kwamba hili ni miongoni mwa irhasat na khawariqul adat, mambo ambayo si ya kawaida yaliyotangulizwa kwa Bwana Mtume Muhammad akiwa bado ni mdogo miaka 3, ili lithibitishe hili la kwamba huyu ni mtume kweli wakati atakapofikia steji ambayo atatangaza kwamba yeye ni mtume ametumilizwa. Sallallahu wasallama wa baraka alayhi wa ala alihi. Athania, mazingatiwa ya pili ambayo yapatikana katika tukio hili ni i'dadul lil'isma, yani kumwandaa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na kumhifadhi na kila kasoro, kila baya, kwa sababu aweza akainukia toka udogoni mwake akapitia katika marhala ya ubarobaro, na wenyewe watuambia kwamba ashababu nisful junun, sio?
Yani ubarobaro ni nusu ya uandawazimu. Aweza akafanya mambo ya ambao ni matoevu, mambo ambayo yaweza ikawa yakaja yakatia illa katika ukamilifu wake. Sasa ili Mola Subhanahu wa Ta'ala amlinde na hayo, akaleta hili la shaqqu sadri. Malaika wale wakaja wakampasua kifua, wakatoa kinyama keusi, wakamwambia hadha hadhu shaitani minka, hii ndio fungu la shaitani kwako wewe. Ili tulielewe hilo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kama ilivyokuja katika Musnad ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Sayyidina Zubair ibn al-Awam akisumulia hayo akisema kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alimuelezea akimwambia Asayida Khadija, yani baadhi ya wafanyikazi wa Asayida Khadija binti Khuwailid walimuelezea Sayyidina Zubair ibn al-Awam kwamba walimsikia Bwana Mtume Muhammad akimwambia Asayida Khadija, i Khadija, wallahi inni la a'budu Lata wal Uzza, mimi siabudu wala sikuabudu Lata na Uzza, yani sikuabudu masanamu qat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwandalia hili la isma, la kumpasua kifua na la kumhifadhi na shari ya sheitani toka udogoni mwake. Lam yarkabil atham wa lam yasjud lil asnam, yani hakuwahi kufanya dhambi wala hakuwahi kusujudia sanamu. Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika kipindi alichokuwa aishi, palikuwa na watu ambao wajulikana kwa jina la al-Hunafa. Hunafa ni wale watu ambao walibakia katika mila ya Sayyidina al-Khalil Ibrahim alayhi salam, katika jumla ya waliokuwa wakiishi katika mji wa Makka. Mfano wa Zaid ibn Amru ibn Nufail, babake Sayyidina Sa'id ibn Zaid. Sayyidina Sa'id ibn Zaid ibn Amru ibn Nufail ni mmoja katika masahaba wale 10 waliobashiriwa pepo. Mmoja wapo ni Sayyidina Sa'id ibn Zaid ibn Amru ibn Nufail. Zaid ibn Amru ibn Nufail huyu hakuwahi ama hakuwahi utume wa Bwana Mtume Muhammad, lakini ahesabiwa kwamba ni mmoja katika hunafa ambaye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wakati akimzungumza Zaid ibn Amr ibn Nufail babake Sayyidina Sa'id ibn Zaid akisema innahu yub'athu yawm alqiyamati ummatan wahida, yani Zaid ibn Amr ibn Nufail babake Sayyidina Sa'id, pamoja na kuwa hakuniwahi mimi Muhammad, lakini huyu ni mmoja katika hunafa, huyu atafufuliwa siku ya Kiyama ni katika ummatan wahida. Mmoja katika hao ni Quss ibn Sa'ida. Quss ibn Sa'ida ni yule ambaye alikuwa akipanda juu ya sakafu ya Al-Kaaba na akiwalingania Makureishi katika tauhid, kumwabudu Mungu mmoja. Lakini hawa watu wa Hunafa wote utakapowasoma tarehe zao walipokuwa wadogo wakiinukia, utawapata walikuwa wakiabudu masanamu, pengine waliteleza wakafanya mambo kadha wa kadha wa kadha wa kadha, kisha walipokuwa na akili zao wakayaona haya si sawa, wakaona kwamba sisi turudi katika mila ile tulioatiwa na baba yetu Ibrahim alayhi salam. Walakin sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam min sigharihi ila wafatihi, toka udogoni mwake mpaka kuondoka kwake duniani, yani kabla ya kupatiwa utumi na baada ya kupatiwa utumi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia isma. Kwa hivyo tukio la shaqu sadri katika mazingatio ya pili ambayo yapatikana ndani yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuweka isma, hifadhi kwa kijana kama huyu asipatikane na kasoro yoyote. Yani ikiwa mtu atatiwa illa kwa mambo fulani aliyoyafanya udogoni mwake, lakini kwa Muhammad hamwezi kuyapata. Sallallahu wasallama wa baraka alayhi wa ala alihi. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi inayoelezea ya kwamba kila mmoja wetu Ana qarin. Yani sisi sote hapa tulipo na watu wote duniani, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinuhu min aljinni, yani hakuna yoyote katika nyinyi ila ana jini amepatiwa. Yani jini kama yule yuko kwa kila mmoja wetu, yani kila mmoja wetu ana jini wake. Wenyewe kwambia kila mbuyu naam ana shetani wake, sio? Sasa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad yazungumza kwamba hakuna mtu yoyote isipokuwa ana qarin. Qarin kama yule aidha aweza kuwa ni qarinul khairi na aweza kuwa ni qarinu su. Qarinu su hucheza pati yake kwa kila binadamu kwa kumtiatia yule binadamu katika shari. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wa iyyaka, hata wewe pia una qarini ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, wa iyaya, hata mimi tu, hata mimi pia. Illa anna Allah ta'ala a'anani alayhi fa aslama, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinisaidia kwa qarini kama hoyo akaslimu. Fa aslama hapa husoma mara mbili. Fa aslama kwa kutia mimu fataha, ama husoma kwa kutia mimu dhumma, fa aslamu. Fa aslama, kuna baadhi ya ulama wametilia nguvu kwamba masala ni hayo kwamba fa aslama alislimu, fala yaamuruni illa bikhairin, haniamrishi isipokuwa katika mambo ya khairi. Fa aslamu kwa kutia mimu dhumma ina maana ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu amenisaidia kwa karini hoyo, kwa shetani hoyo, mimi kwake yeye nimesalimika, kwa sababu mimi tayari ile hadh ya sheitani nilitolewa, iliondoshwa fungu la sheitani katika kifua changu toka nilipokuwa mdogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuweka isma kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ndio akalileta tukio kama hili la shaqqu sadri. Tatu, Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie mazingatio katika tukio hili la shaqqu sadri kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atakiwa aingie katika kamal, yani atakiwa awe ni mtu aliyekamilika, kwa sababu tunapozungumza risala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na tunaposoma hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad tumsikia asema innama bu'ithtu muallima, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Sasa kwa kuwa dini hii Mtume alayhi salatu wasalam amekuja kuikamilisha, na labudda, lazima awe sahibu sharia lahu alkamalu alakmal, yani ukamilifu uliokamilika. Kwa sababu ya haya ya kupasuliwa kifua, ya kutolewa hadhi ya shetani, hatukuyapata kwa mtume yoyote katika mitume waliotangulia ila kwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini yafanyike kwa mtume? Kwa sababu huyu ambaye yuaja kuikamilisha sharia ya Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe lazima awe ni mtu mkamilifu. Kwa hivyo miongoni mwa kumkamilisha awe ni mtu atakuwa ni mtu mkamilifu, hana upungufu wote, ni lazima tumfanyie kama haya la shaqqu sadri, la kutoa hadhu shaitan katika kifua chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatia mazingatiwa katika hili la kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliinukia na makarimul akhlaq, tabia njema, kwa sababu kulikuwa hakuna hadhu shaitani katika kifua chake. Mpaka urifa fi qaumihi, Mtume alayhi salatu wasalam alijulikana kwa watu wake kwa jina la as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Al-Imam al-Bukhari, kumalizia kwa sababu wakati ushatusonga, Al-Imam al-Bukhari aeleza kiswa cha Bwana Mtume Muhammad kushiriki wakati Al-Kaaba ilipokuwa yajengwa, Kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliingia katika kuyabeba mawe yaliyokuwa yakibebwa na wenzake katika kuijenga Al-Kaaba. Ammi yake Sayyidina Al-Abbas, Sayyidina Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, yule ambaye tulisoma shairi zake nyuma, min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-waraqu thumma habatta al-bilada la basharun anta wala nutfatun wala alaqu bal nutfatun tarkabu as-safina wa qad aljama nasran wa ahlahu al-gharaqu, mpaka alipofika wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa da'at binurika al-ufuq. Sayyidina al-Abbas amwambia Bwana Mtume Muhammad, ya Muhammad, lau afadhali ungelikifungua hicho kikoi chako ukakiweka katika bega lako ili uweze kuweka mawe, yani isije yakakuumiza. Mtume alayhi salatu wasalam akafuata rai ya ammi yake, ni mtoto mdogo wakati hono. Alipofungua tu kile kikoi, kwa kuwa twasoma katika sharia, kwa kuwa auratu rajuli ma baina surrati warukba, sio? Yani uchi wa mwanamume ni baina ya kitovu na magoti. Yani ziliyoko chini ya kitovu chako ni uchi na yaliyoko juu ya magoti yako ni uchi. Sehemu kama hizi ni lazima uzistiri. Kwa kufunua tu, kwa kuwa ni uchi na yeye hatakiwi aonekane uchi wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kumuinua na makarimul akhlaq, ughshiya alayhi fa ughmiya. Pale pale badala ya kubeba mawe na kushiriki, pale pale ikaja kama kisunzi, akaanguka akazimia. Asema falam yura uryanan ba'dahu qattu. Mtume alayhi salatu wasalam baada ya hapo hakuwahi kuonekana uchi kabisa katika maisha yake. Pana ibar nyingi katika tukio kama hili la hadithatu shaqqi sadri. Kwa leo tukome hapa insha Allah taala, tuyapate yaliyofuata baada ya hapo katika darasa zitakazofuata. Tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kwa haya na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-akramin wa azwajihi at-tahirat ummahatil mu'minin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج عنا وعن جميع المسلمين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.